Nchi za kimagharibi ni kama vile zimeisusia Marekani juu ya Ukraine. Hayo yanajiri baada ya Marekani kusema kwamba haitoyashirikisha mataifa ya kimagharibi hasa Umoja wa Ulaya katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na kutatua mzozo nchini Ukraine. Hata hivyo, Marekani iliambia mataifa ya Umoja wa Ulaya kwamba yanapaswa kupeleka walinda amani nchini Ukraine baada ya kusitishwa mapigano. Hata hivyo, hayo yameibua nchi kama vile Ufaransa na kuitisha mikutano ya dharura kujadili namna ambavyo nchi hizo zinasikitishwa na kutengwa na Marekani katika mazungumzo ambayo yanaendelea huko Riyadh nchini Saudi Arabia. Hata hivyo, mataifa hayo Umoja wa Ulaya yamesema hawatatuma wanajeshi wa kulinda amani kama Marekani inavyotaka huko nchini Ukraine. Berlin imejipambanua na kuweka wazi kwamba haitatuma wanajeshi wa kulinda amani nchini Ukraine isipokuwa Marekani itume pia. Shirika la habari la AFP limeripoti likinukuu vyanzo kutoka serikali ya Ujerumani. Matamshi hayo yameripotiwa baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth kukataa kupeleka wanajeshi wa Marekani kama sehemu ya dhamana ya usalama inayowezekana kwa Kiev. Wamesema hatutashiriki katika matukio ambayo usalama wa Ulaya na Marekani hutofautiana. Kwa mfano, ikiwa wanajeshi wa Ulaya watatumwa bila ushiriki kamili wa Marekani, afisa wa Ujerumani aliambia AFP. Poland pia imetupilia mbali uwezekano wa kutuma wanajeshi wake Ukraine. Poland itaunga mkono Ukraine kama inavyofanya hadi sasa kwa mpangilio, kwa mujibu wa uwezo wetu wa kifedha katika suala la misaada ya kibinadamu na kijeshi, Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk alisema Jumatatu pia. Hatuna mpango wa kutuma askari wa Poland katika eneo la Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, ambaye alielezea mzozo wa Ukraine kama upo, alitangaza Jumapili kwamba yuko tayari kuchangia wanajeshi kama sehemu ya dhamana ya usalama ya baada ya kusitishwa kwa mapigano kwa Kiev na Russia. Marekani imesema kwamba Uingereza na Umoja wa Ulaya hazina uwezo wa mazungumzo na hazina uwezo wa kutatua mzozo huo, kwani ndani ya miaka 3 zimekuwa zikipeleka silaha tu badala ya kutatua mzozo huo ambao umegharimu maisha yao na kugharimu uchumi wa mataifa yao. Moscow imesisitiza kuwa suluhu la amani linawezekana tu ikiwa nchi za magharibi zitashughulikia sababu kuu ya mzozo huo kama vile mipango ya Ukraine ya kujiunga na NATO na kuendelea kwa umoja huo kuelekea mashariki. Vassily Nebenzia, mjumbe wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, amesema mapema mwezi huu kwamba ni Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pekee ndilo linaloweza kuidhinisha kutumwa kwa askari wa kulinda amani, na akaonya kwamba Urusi itachukua vitengo vyovyote vya kijeshi vya kigeni ambavyo haviungwi mkono na Umoja wa Mataifa kama lengo halali. Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kumaliza mzozo huo haraka na amechukua hatua za kurejesha mawasiliano ya kidiplomasia na Moscow ambayo yalisitishwa mwaka 2022. Maafisa wa Marekani na wale wa Urusi wanaendelea kufanya majadiliano huko Riyadh mjini Saudi Arabia kuhusu Ukraine. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa Kiev haitashiriki katika mazungumzo hayo ya Riyadh na haitatambua mazungumzo yoyote yatakayofanyika bila idhini yake. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wameeleza kusikitishwa na Donald Trump baada ya kumpigia simu rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Februari 12 bila ya idhini yao. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.